Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na Feza Kessy. Bwana Feza Kessy bwana, kuna tukio hapa amelifanya na watu wamekuwa wakimpekua tokea huko zamani. Kuna watu wanataka wafahamu Feza Kessy ni nani, na umaarufu wa Feza Kessy umekuja zaidi baada ya kutoka kwa video ambayo ameshoot na Harmonize, video inaitwa Wote. Lakini katika video hiyo hiyo ni kwamba kuna suala hapa tumeliona kwamba Harmonize bwana anaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea behind the scene, yani kuna kama mapenzi hivi kati yake yeye na Feza Kessy. Sasa hiyo pia imeipa umaarufu zaidi hii video, lakini pia imempa umaarufu zaidi Feza Kessy kwa sababu tokea video hii itoke na hizi rumors za yeye kudate na Harmonize zisambae, Feza Kessy bwana amepata followers zaidi ya 100,000 haraka sana. So hicho ndio kitu ambacho tumekinotice. Lakini pia vile vile kama ulikuwa mfahamu, na watu wengi sana wameanza kumfollow Feza Kessy hivi karibuni tu baada ya kuwepo au baada ya kutoka hiyo video ya Harmonize na Feza Kessy, au baada ya hizo rumors za Harmonize na Feza Kessy kusambaa huko mitandaoni. Sasa nataka nikuelezee kwamba Feza Kessy bwana alikuwa ni mtu maarufu kidogo tokea kitambo. Ameshawahi kugombea umisi na vitu vingine kama hivyo, lakini pia vile vile Feza Kessy alishawahi kuwa na mahusiano na watu kadhaa. Alishawahi kumtongoza jamaa anaitwa Cyril Kamikaze redioni. Feza Kessy huyo huyo alishawahi kuwa, ukiachana na mambo ya umisi, alishawahi kuwa ni msanii pia wa Bongo Flava. Lakini Feza Kessy pia vile vile alikuwa ni media personality, yani mtangazaji katika baadhi ya redio hapa Tanzania. Sasa kwa wale watu ambao walikuwa wamfahamu, nataka nikupe kidogo, nimekutana hapa na makala ambayo inamzungumzia kidogo Feza Kessy. Nataka nikuelezee background check kidogo tu ya Feza Kessy. Okay, kuna mtu mwingine anasema, kuna mtu hapa ameposti ameelezea kidogo hapa, amesema kwamba kwa faida ya waliomjua jana Feza Kessy. Feza Kessy alipata umaarufu tangia mwaka 2005 ambapo aliingia kwenye top 5 ya Miss Tanzania, ambapo taji la umisi kwa mwaka huo lilichukuliwa na Nancy Sumari. Feza Kessy aliendelea na masomo yake, lakini pia aliendelea na mziki. Feza aliwahi pata nafasi ya kusainiwa na Unity Entertainment ya AY ambayo baadaye waliachana mnamo mwaka 2013 ambapo AY alizungumza mwenyewe na mambo mseto ya Citizen TV kwamba hafanyi kazi tena na Feza Kessy. Mwaka huo 2013 ndipo umaarufu wake ulishika hatamu Afrika nzima baada ya kushiriki shindano la Big Brother Africa Season 8 na kudumu kwa siku 77 mshiriki aliyeiwakilisha Tanzania. Baada ya kutolewa huko Big Brother Africa kwenye mashindano, aliporejea Bongo akapata kazi ya utangazaji katika media inaitwa Choice FM akiwa kwenye kipindi kimoja na Idris Sultani. Feza Kessy baadaye alihamishia makazi yake huko Nigeria na kutoka na dodo la kusainiwa na D'Banj kwenye lebo yake inaitwa DB Records Mei 17 mwaka 2021, akiwa msanii wa kike wa kwanza kwenye lebo hiyo na kufanikiwa kuachia ngoma yake ya kwanza kwenye lebo hiyo inayoitwa Bless Me. Sasa huko Nigeria ndo tukamwona akiwa na bidada fulani hivyo, tukasema kwamba Feza Kessy ameolewa na yule bidada na vitu vingine kama hivyo, lakini hizo zote zilikuwa ni rumors kwamba ilikuwa inasemekana tu, lakini sasa hivi tumekuja kumuona tu kama surprise katika video ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Lakini ukiachana hapo, lakini licha ya ukubwa wake wa muda mrefu, Feza Kessy hajapenya kwa kiasi kikubwa kupitia mziki wake, hivyo hii video ya Wote akitumia upepo wake vizuri anaweza kushika masikio ya watu wengi sana kwenye mziki wake. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Kama ulikuwa humjui, nimekupa kama flashback ya Feza Kessy kwa namna moja au nyingine. Lakini ukiachana hilo ni kwamba kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana Harmonize na Feza Kessy wanapendana sana. Kupitia video ya Wote unaona kabisa chemistry walionayo ni zaidi ya kwenye video na ni zaidi ya kwenye video ya Nitaubeba akiwa na Kajala. Ni wazi Hamo ana mapenzi kwa Feza Kessy zaidi. Okay?
Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameposti picha nyingi tu ambazo zinamuonyesha Feza Kessy na watu tofauti tofauti. Kaposti Feza Kessy akiwa na Rick Rose, akaposti Feza Kessy akiwa na jamaa mmoja hivi ambaye alikuwa naye kule Big Brother, inasemekana kwamba walifunga ndoa na vitu vingine kama hivyo, lakini amemposti pia Feza Kessy akiwa na Idris Sultani, ambapo nimekuelezea kwamba hawa walikuwa wanafanya kazi pamoja pale Choice FM, lakini amezungumzia issue ya Feza Kessy na Cyril na vitu vingine kama hivyo. So mambo ni mengi kweli kweli kumuhusu Feza Kessy, na sasa hivi watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia Feza Kessy kwa ukaribu mno baada ya hii video ya yeye Feza akiwa yuko na mtu mzima Harmonize Konde Boy. So mambo yamekuwa ni mengi. Mambo yamekuwa ni mengi, lakini kuna suala hapa watu wamelizungumzia kwamba Feza Kessy bwana alikuwa ana date na mtu huko zamani, yule jamaa wa Big Brother, na ilimletea matatizo ya hapa na pale kwa namna moja au nyingine katika mahusiano ambayo alikuwa nayo. Kuna jamaa hapa amesema bwana, kuna Feza Kessy alikuwa ana date na Mbotswana, star wa Botswana aliyekuwa ameteka hisia za Feza Kessy huko Big Brother Africa mnamo mwaka 2013, na ameshare picha nyingi kweli kweli za Big Brother Africa na huyo jamaa ambaye huyo Mbotswana. Alafu akaeleza hapa chini kwamba hakuna kitu kibaya kama kuona dada yako anaolewa, anashikwa shikwa, anapigwa busu na kutomaswa. Hakika Feza Kessy aliwakera Watanzania wengi sana alipokuwa Big Brother mwaka 2013, maana alikuwa kama dada yetu. Feza alienda kuiwakilisha Tanzania, hivyo ni image ya Tanzania, lakini mambo aliyokuwa anayafanya kule hakuna Mtanzania aliyekuwa akifurahi, maana kila mmoja aliona anaaibishwa. Wakati yuko Big Brother alikuwa karibu sana na jamaa anaitwa One Africa, anaitwa One Ala Africa. Jamaa alikuwa ni mshiriki kutoka Botswana. Ghafla wakaanzisha mahusiano, yani walikuwa wanafanya kila kitu hadharani, hatari mule ndani. Wazee wenzangu nadhani mnakumbuka. Kiufupi ni kwamba Feza Kessy alifuata mapenzi na hakufuata mashindano. Baada ya Big Brother Africa yani BBA, ni kwamba yalivyoisha, Feza akamfuata Onel Botswana, wakadeti kwa miezi kadhaa. Vina muda basi mwaka 2014 wakaachana. So hicho ndo kitu kingine ambacho kimehappen. Sasa kuna comment hapa pia, kama kawaida wa Bongo wamekuja kuweka ya kwao. Jamaa anasema kwamba bwana, kiukweli tukifukua ya Zuchu aliyekuwa anatembea na kinyozi mtakasirika. Ngoja tuishie hapo. Okay, kwa mtu mwingine anasema kiukweli nadhani mmeshaanza kufukua mambo ya watu ya huko zamani. Kuna jamaa panaitwa, kuna bidada panaitwa Joyce amesema kwamba Harmonize anapenda sana kununua magazeti ya jioni kama okay. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli we ushaona ina kuhusu nini? Hebu nyamazeni. Kwa mtu amesema so what, hata dada yako pia anashikwa sana huko aliko, sema tu hauoni. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli bwana, acheni mumwache tu makonde wa watu. Kwa mtu mwingine anasema dai bwana, watu kweli hamna dogo, mmemtafuta mpaka vitu vyake za vya zamani. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.